Waliosalia kwenye maeneo ya mabondeni na tayari nyumba zao zimewekwa alama za kuvunjwa, wamesema hawapo tayari kuondoka hadi pale ambapo serikali itakapoonyesha maeneo mengine ya kwenda kuishi. Upendo Michael ametembelea maeneo hayo.
Hii ndo taswira inayoonekana kwenye maeneo yaliyowekwa alama za kubomolewa, ambapo baadhi ya wananchi wamevunja wenyewe makazi yao, huku wengine wakitia ngumu kuondoka wakitaka wapewe makazi. Wananchi waliogoma kuondoka kwenye maeneo haya yanayotajwa kuwa ni hatarishi na serikali wamesema wamechukua uamuzi huo kutokana na wao kutokuwa na makazi mbadala kwa sasa.
Hatuhami leo wala kesho, kwa sababu yani tunasubiria mpaka siku ya mwisho. Kama wanakuja kubomoa tutakuwepo hapa hapa, kwa sababu hakuna mahali kwa kwenda walikosema watu waende wala nini. Kwa hiyo tutakuwepo hapa mpaka dakika ya mwisho.
Mkapa nachaguliwa mimi na miaka hii miwili niko hapo, pige mahesabu hii mpaka sasa. Wanitafutie sehemu tu msaada, wanitafutie chochote na kiwanja nikakae. Mimi sijalipwa hata senti 5. Pale nimepigwa picha, bibi kaa kaa tena kwa ukali na kwa we bibi kaa kwenye, nakwambia picha. Sijapata hata chochote wala kuambiwa hivi twende ukakae sehemu fulani, hamna. Nabomoe mimi sijui pa kwenda.
Bomoa bomoa imenifikia, lakini amini dadangu, sitohama nyumbani. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma hapa. Tulisafisha nyumba zetu na tukakaa tena. Mwambie mafuriko yakitokea tutasafisha, tutakaa tena. Mungu ndo kaamua tuwe hivi na tuishi hapa. Kila kitu anapanga Mungu.
Kwenye msafara wa mamba huwa kenge hawakosekani, kwani licha ya wengine kusema wataondoka, lakini kuna wale waliosema maji yakizidi unga wataondoka maeneo hayo.
Tatizo lililotokea na bomoa bomoa itabidi tu niondoke, hata kama kodi yangu haijaisha. Sio haki kwa kweli, maanake watu hawajajiandaa, wameshtukiziwa. Na mtu anaondoka anaenda sehemu ambapo yani hajaitaka kwenda, anaenda tu ili mradi aende akakae.
Lakini kipande chetu cha mguyo tu wameweka X pasipo kupima. Matokeo yake hata wengine X hazituhusu, lakini tumewekewa. Lakini kwa kuwa ni serikali huwezi kubishana nayo. Tupo hapa tumeshajiandaa, itakapokuja sawa, ila kwa sasa hivi sina pa kwenda.
Wakati zoezi la bomoa bomoa limesitishwa jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wanaoishi maeneo ya Kigogo Mbuyuni wameanza kuhama kwa hiari, huku wengine wakisubiri serikali kuwatengea maeneo ili kuweza kujihifadhi kabla bomoa bomoa hiyo kuendelea. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.